Tena nionyeshe venye Ruto ametufanya, sawa? First of all, mko kadi? Mko kadi? Kama uko kadi nionyeshe mbili za rais. Asante. Na hata kama umekuja leo na haukuwa kadi, kuna desk ya IEBC pale nje, na ukiwa na kitambulisho unaenda pale unahakikisha uko kadi. Kwa hivyo tuko na mambo mbili peke yake leo: kuonesha dunia ya kwamba Nairobi ni two term, na ya pili kuhakikisha ya kwamba all the over 4,000 of you wenye mko hapa leo mko kadi. Iko sawa? Iko sawa warembo? So wacheni niwaoneshe kwa haraka kwa nini tunasema tuna support William Samoei Ruto. Sawa sawa? Si ametufanya vizuri? Warembo, mtamfanya venye ametufanya 2027? Akitufanya tumfanye. Nyinyi mtafanya Ruto vile ametufanya? Asante. Wakati Ruto alikuwa ana campaign, alikuwa na manifesto yake. Alipoingia, ambayo ni kama 2 years now, ameanza kubadilisha vitongoji duni, slums za Nairobi na Kenya mzima, kutoka slums mpaka affordable housing. Tumfanye tusimfanye? Tumfanye tusimfanye? 2027 tufanye Ruto vizuri vile ametufanya vizuri. Ruto alipochaguliwa, watu ambao walikuwa registered kwa NHIF walikuwa 11 million. Today, 2 years later, under SHA, tuko na 27 million registered participants. Tumfanye tusimfanye? Tumfanye tusimfanye? Ladies, you think is mchezo? You think is mchezo? When Ruto was elected president, e-Citizen services za government ambazo zilikuwa kwa e-Citizen ni less than 1,000. Today, 20,000 services za e-Citizen ziko digital. Huu mtu ametufanya vizuri. Si sasa mnaona you don't have to go and queue kwa maofisi mkingoja services za gava. Huu mtu tumfanye vizuri tusimfanye? Si ametufanya vizuri? When Ruto was elected, amekuja aka increase digital economy ambayo imewaemploy sana sana nyinyi ma Gen Z by 53%. You think is mchezo? You think is mchezo? Ladies, wakati William Ruto alikuwa elected, amekaa chini akaangalia sisi youths ndio tunasuffer sana, na through affordable housing ame create 250,000 jobs for us. Ametufanya vizuri, na kwa sababu kulikuwa na watu wengine na hawakuwa wamefanya hivi, huyu mwanaume si amefanya kazi? You think is mchezo? Do you think is mchezo? Recently mmeona hapa Nairobi, national government wakiongozwa na William Samoei Ruto wameinject bilioni moja moja moja, 80 billion kwa kaunti yetu ya Nairobi. Wapi makofi ya rais? Makofi ya rais, makofi ya rais. Na sasa by the end of this year, Nairobi will never be the same again. Rais alisema wakishirikiana na gavana wetu wa Madimples Sakaja, Nairobi inaenda kuwekwa 40,000 lights. Nairobi usiku itakuwa kama mchana. Do you guys think it's mchezo? Nyinyi mnaona kama ni mchezo? Rais amesema pia ana recarpet na anajenga barabara within the city of Nairobi. Hii Nairobi kila mahali itakuwa lami, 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 lami. Do you guys think it's mchezo? You think it's mchezo? Asanteni sana. So the reason why tumeamua.